Anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo. Majina ya Yesu anaitwa Yesu Kristo. Majina ya nani? Ya Yesu. Ina maana mpaka wewe na wengine wananisikiliza, majina ya Yesu anaitwa Yesu Kristo. Ina maana mpaka nyinyi saa hii hamna dini, kwa sababu ile ni majina ya Yesu. Majina yake sio dini ya mtu.
Ndio.
Mpaka sasa hivi nyinyi hamna nini?
Dini.
Hamna dini. Dini ya Yesu ndio inatakana sasa muwe pamoja na yeye. Inaitwaje? Uislamu. Uko tayari kufuata? Tunakaribisha free of charge. Wangapi wanamkaribisha huyu kaka yetu kuwa Muislamu? Wangapi? Tembeza macho huko. Hebu angalia huko. Angalia kote mpaka upande ule. Hebu angalia. Wote hao. Wote wanamkaribisha.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Sisi Waislamu hatuamini kama Yesu ni mwana wa Mungu. Kitu ya kwanza, sifa ya Mungu haiwezekani kuwe na mwana,
Kwa nini?
kwa sababu hana haja. Hana haja. Akiwa na mwana hakuna kitu naongeza kwake, na akikosa pia hakuna kitu napunguza. Mtu ambaye kwamba ako na haja ya mwana ni mimi na wewe. Wewe saa hizi ukizeeka utataka mtoto au mwana ambaye atakuwa anakushikilia katika uzee. Kwani Mungu anazeeka?
Hazeeki.
Unaona, ukiwa mzee utataka katoto kidogo ya kumtumatuma dukani. Mungu ana haja ya kununua kitu dukani?
Hamna.
Unaona eh? Ukikufa utataka labda mtoto akurithi mali yako. Mungu anakufa arithiwe?
Hamna.
Unaona eh? Ama labda ukifa unataka mtu kuendeleza jina yako. Kwani jina ya Mungu inapunguka ama iko pale pale?
Watu pale.
Ushaona eh? Kwa hiyo hana haja. Huyu mtoto awepo kwa Mungu haimuongezei chochote, na pia ikikosekana haipunguzii chochote. Ndio katika sifa zake anaitwa Al-Kamal, bi maana mkamilifu, yaani Mungu amekamilika. Chelewana vizuri.
Eh?
Sasa hahitaji mtoto. Sasa nyinyi ndio ambao kwamba mnasema Mungu ako na mtoto. Huwa sijaelewa ni kwa faida gani huwa mnasema hivyo. Iko faida gani? Na kwanza huyo mtoto wa Mungu kulingana na wewe anaitwa nani?
Si ndio Yesu.
Yesu ndio mtoto wa Mungu. Kwani mama ya Yesu anaitwa nani?
Yesu alikuwa
Mariamu. Sasa Mariamu ni Mungu?
si Mungu.
Mariamu ni nani?
Basi mtoto wa Yesu.
Ndiyo, Mariamu si Mungu. Yeye ni nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Hivi mimi saizi niko hapa Wajir, sawa? Natoka upande zile Nairobi. Nikwambia, unajua kule Nairobi nakokaa, nimeona paka wa jirani imezaa kuku. Utakubaliana na mimi?
Hapana.
Kwa nini?
Sababu hakuna vile paka itazaa vingine.
Hakuna vile paka itazaa nini?
Itazaa kuku.
Itazaa kitu kingine, si ndio? Bi maana paka inazaa,
Paka ingine.
ng'ombe inazaa, kondoo itazaa, na mwanadamu atazaa.
Ng'ombe. Kondoo. Mwanadamu.
Sasa kama Mariamu ni mwanadamu, mtoto wake atakuwa nani?
Mwanadamu.
Unaona vile unaanza pata akili sasa. Ushaona eh? Si Biblia inasema Yesu, Mungu ni roho.
Eh.
4:24 Yohana. Hebu sikia hapo. Sababu usiseme Yesu ni mtoto wa Mungu. Sifa ya Mungu na sifa ya Yesu ni tofauti. Kama wangefanana kwa mambo moja mbili, pengine ungesema, lakini Yesu ni tofauti kabisa na Mungu ni tofauti kabisa. Kama vile kuku ni tofauti kabisa na paka ni tofauti kabisa. Twende 4:24 Yohana.
Inasema Mungu ni roho, roho.
Twende. Mungu ni hebu mpatie.
Andiko inasema Mungu ni nini?
Mungu ni roho.
Nini maana ya roho? Roho inaonekana?
Haionekani.
Roho haionekani. Kama roho haionekani, Mungu anaweza onekana?
Hawezi onekana.
Asante. Na Yesu alionekana? Eh? Yesu alionekana hakuonekana?
Alionekana.
Unaona eh? Sasa kama Yesu angekuwa mtoto wa Mungu pia angekuwa roho, lakini yeye si roho. Sawa sawa na kusema paka imezaa kuku. Imani hiyo sifa haiingiani. Roho inakufa.
Roho haikufa.
Na kwa imani yako Yesu alikufa.
Yesu alikufa akafufuka.
Sasa inakuwaje huyu mtoto wa Mungu akufe wakati Mungu hawezi kufa? Umeona hizo sababu? Kwa hiyo kwa sababu hizi na zingine nyingi ndio zinafanya sisi Waislamu tunasema Yesu si mtoto wa Mungu, Yesu ni mwana Adamu. Sawa? Hili ni kufungue tu akili. Yesu alizaliwa na Mariamu, kweli si kweli?
Kweli.
Alizaliwa kama mwanadamu ama hapana?
Kama mwanadamu.
Asante. Aliishi kama mwanadamu ama hapana?
Aliishi kama mwanadamu.
Akatembea katika ulimwengu huu kama mwanadamu.
Yeah.
Alikula kama mwanadamu.
Yeah.
Alichoka kama mwanadamu. Alisikia njaa kama mwanadamu. Kwa hiyo maisha yake ilikuwa kama mwanadamu, kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Saizi Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi sasa hivi?
Yesu
Ha?
ako mbinguni.
Nikwambie yuko wapi? Wewe hujui penye Yesu yuko sasa hivi?
Sasa mbinguni au?
Ako mbinguni. Si ako mbinguni sasa hivi?
Ndio.
Ako mbinguni kama nani?
Sasa mbinguni kama mwana wa Mungu.
Kama mwana wa Mungu. Una hakika? Tuangalie maandiko kama inasema hivyo.
Tuangalie maandiko.
Hebu nisomee 7:55 Matendo. Ai, dada zangu wametoka kanisa. Karibuni sana. Karibuni, karibuni. Haya, twende 7:55 Matendo. Kitabu cha Matendo iko kule katika Agano Jipya, upande hizo. Matendo 7:55. 7:55 Matendo.
Nasema, lakini yeye akija Roho Mtakatifu
Ndio. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, hapa inazungumziwa habari ya bwana mmoja anaitwa Stefano. Alipigwa na mawe, alipokuwa anakufa akaangalia juu mbinguni. Ndio andiko inasema hata alipokuwa anakufa akatazama mbinguni, si ndio? Twende.
akakaza macho yake
Akakaza macho yake
akitazama mbinguni,
akitazama mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama.
na Yesu akasimama, akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu,
Na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Sawa?
akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka.
na mwana wa
Mwana wa Mungu ama wa Adamu? Wa Mungu ama wa Adamu?
Adamu
Mwana wa Adamu.
amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ehe, mpe. Oh, kumbe chukua mic. Kumbe Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa nani?
Kama mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu. Sasa amezaliwa kama mwana wa Adamu, ameishi kama mwana wa Adamu, saizi alipaa kama mwana wa Adamu. Ukisoma 1:9 Matendo hiyo inasema mwana wa Adamu alichukuliwa mbinguni, yuko aliko mbinguni, yuko kama mwana wa Adamu. Si atarudi siku ya mwisho? Unaamini hivyo? Waamini?
Naamini hivyo.
Hata Waislamu tunaamini kama Yesu atarudi siku ya mwisho. Shanielewa vizuri? Lakini sisi tunaamini atarudi vipi? 13:41 Mathayo, angalia vile atakavyorudi. Alafu sasa wewe uniambie kama je, maneno haya ni sahihi ama sio sahihi. 13:41 Mathayo, Ama 25:41 Mathayo. Nenda 25 31 Mathayo. 25:31 Mathayo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. 25:31 Mathayo. Twende.
Inasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu,
Ndio. Hapo atakapokuja mwana wa nani?
Adamu wa Adamu
Mwana wa Mungu au mwana wa Adamu? Hapo atakapokuja mwana wa Adamu.
wa Adamu katika utukufu wake,
Twende katika utukufu wake.
na malaika watakatifu wote pamoja naye.
Mpe huyo. Hiyo ni wakati gani atakuja mwana wa Adamu?
Wakati wa mwisho.
Wakati wa mwisho. Na atakuja na malaika watakatifu, kweli si kweli?
Kweli.
Huyo mwana wa Adamu atakayekuja ni nani?
Yesu.
Oh, kwa hiyo Yesu pia atarudi kama mwana wa Adamu. Sasa rafiki yangu, kama Yesu amezaliwa na mwanadamu na amezaliwa kama mwanadamu, ameishi kama mwanadamu, amepaa kama mwanadamu, yuko mbinguni saizi kama mwanadamu, atarudi kama mwana wa Adamu, wewe unasemaje ni mwana wa Mungu? Wakati milango yote imefungwa, yote ishafungwa. Amezaliwa kama mwanadamu, ameishi kama mwanadamu, amefanya kila kitu kama mwanadamu, amepaa kama mwanadamu, yuko mbinguni kama mwanadamu na atarudi kama mwanadamu. Sasa wewe ndio unakaanga tu ukilialia mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, eh? Wakati andiko inajua vizuri ni mwana wa Adamu. Na hakuna hata andiko moja inasema Yesu yuko mbinguni kama mwana wa Mungu, hakuna. Na hakuna hata andiko moja inasema mwana wa Mungu atarudi, hakuna. Na hakuna andiko inasema Yesu aliishi duniani kama mwana wa Mungu. Shilana vizuri. Kwa hiyo Waislamu wanaposema kwamba Yesu si mwana wa Mungu, sababu ni nyingi, mifano ni kama hizo. Shanifahamu vizuri? Umefahamu nini?
Nimefahamu ni kuwa Yesu si mwana wa Mungu,
Yesu si mwana wa Mungu. Yesu ni nani?
mwanadamu.
Mwana wa Adamu. Very good. Uko na swali lingine? Haya, Ustadhi Musa, huyu anataka kujua Yesu alikuwa anaendanga wapi. Yeye anaenda Revival Church. Sasa hajui Yesu alikuwa anaenda wapi. Kwa hiyo muoneshe pale alipokuwa anaenda Yesu, tuone kama ataenda. Yeye upande wa mwana ashaelewa Yesu mwana wa Adamu, Yesu si mwana wa Mungu, ni mwana wa Adamu. Sasa anaenda Revival Church. Muoneshe Yesu alikuwa anaenda wapi.
Dada zangu, naona mmesimama huko mmesikiza, alafu mnaenda hivyo hivyo. Ala, mngekuwa hata karibu hapa mungemuuliza maswali ingelikuwa ni bora sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Kwa hakika kakangu, kwanza umesema unaenda kanisa gani? Inaitwaje? Hebu zungumza kwa sauti kidogo kama mwanaume. Kama unahisi njaa tutakununulia chakula, tutakuongezea kwa hiyo soda. Unaenda kanisa gani?
Revival Ministry.
Revival. Aha. Revival. Wewe mtu wa Revival, unaweza siku ya ibada unaweza kwenda Roman Catholic ukaabudu
Naweza
Roman Catholic. Kweli?
Naenda.
Una hakika? Wewe mtu wa Revival unaweza kwenda Legio Maria ukaabudu?
Naweza kwa sababu ni kanisa ya Mungu.
Eh?
Naweza enda.
Najaribu, unajua, ngoja nikwambie Job. Huyu naye huyu. Unajua nilikuwa Mkristo mimi, najua. Kwa hivyo sijaribu kupiga piga chenga. Mimi nikitoka huko nikija kusilimu, nimetoka kwa PAG.
PhD.
PAG. Kwa hivyo ukinidanganya hivi na hivi, wa Roman Catholic hawezi enda Anglican. Never. Wa Anglican hawezi enda College of Maria. Full Gospel hawezi enda PAG. PAG hawezi enda Nineve. Nineve hawezi enda si Kabonokia. Kabonokia hawezi enda Mkorino.
Wewe tunajua hayo. Sio hivi, sio nidanganye hivi. Sasa nyote hizo kanisa zote mnaimba Yesu, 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 Yesu ni mmoja. Je, akirudi atakuja kwenda kanisa gani ndiye achukua watu wake? Atashukia kanisa gani sasa? Nyote mnaimba Yesu, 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 alafu Biblia ni hiyo moja. Anglican, Roman Catholic, Full Gospel. Umesema yako inaitwaje? Revival, Revival, Full Gospel, Half Gospel, Finger of Christ, Helicopter of Christ, sijui Airport. Airport pia zipo. AIC. Zingine mpaka kama namba plate za gari. DDD. Nashangaa kwani namba plate ya gari? Sasa Yesu akija atakuja kushuka kwenye kanisa gani?
Sijui.
Hujui. Yesu akiwa duniani. Yesu akiwa duniani. Si Yesu alishawahi kuwa duniani? Akitembea na watu namna anazungumza nao, akifundisha. Yesu alikuwa akiwa duniani, sasa alikuwa anamwabudu Mungu. Alikuwa anamwabudu Mungu kwa dini gani? Ama kwa nyumba inaitwaje? Kwa sababu bila shaka Yesu akiwa duniani alikuwa anamwabudu Mungu. Na wakati anapomwabudu Mungu alikuwa anamwabudu kwa nyumba gani ama nyumba inaitwaje? Ushaijiulize ama ushaifundisha kitu kama hicho? Bado. Je, nikikufundisha hicho kitu ndani ya Biblia utafuata? Sio Qur'ani. Sitaki nikufundishe kwa sababu huamini Qur'ani, si kweli? Wewe unaamini Biblia? Nikikufundisha nyumba ya Yesu alikuwa akienda kuabudu wakati wa ibada ndani ya Biblia utaifuata, utaenda kuabudu kwa hiyo nyumba?
Hata nisikie kwanza.
Sasa unaona maneno ya Yesu nitake. Wewe maneno ya Yesu naona kama unamkana Yesu. Unataka kuwa kama Simoni Petro wakati alipomkana Yesu Simoni Petro. Usiwe kama Simoni Petro alimkana Yesu. Haya ni maneno ya Yesu. Nikikuonyesha, je, nikikuonyesha wewe na wenzio wanaposikiliza nyumba ya Yesu alipokuwa akiwa hapa duniani akienda kuabudu ndani kwa Biblia vile inavyoitwa, je, utaifuata?
Naifuata.
Utaifuata kabisa, si ndio? Una hakika? Usije ukaniruka kakangu, kijana wangu, usije ukaniruka.
Sawa.
Uko sawa, si ndio?
Ni sawa.
Kwa hivyo ukiipata utaifuata. Kwanza tuanzie hapa. Naangalia matendo ya Bwana Yesu kabla kwenda mahali alipokuwa anaabudu. 3:11 Luka. Mpe huyo. 3:11 Luka.
Nasema.
Inasemaje? Muonyeshe kabisa kaka, angalia kabisa. Usije ukasema alikuwa anasoma kitabu kingine. Kwanza mpa mic. Hiyo ni Biblia hiyo. Thibitisha kwanza. Songea karibu, thibitisha. Msongezee Biblia kwanza. Msongezee kabisa. Kagua kagua kwanza hiyo Biblia. Ni Biblia ama ni kitabu cha Islam Qur'ani? Usije ukaona kwamba shika hiyo mic, wacha akague kabisa. Yaani mpe uhuru wake. Mpe uhuru wake kabisa, akague vizuri. Ili tukiteremka maneno asije kusema ile hii kwa si kweli hiyo. Acha akague vizuri kabisa. Waislamu tujione kwa ishara ya mkono. Waislamu, nyosha tu mkono Muislamu. Nyosha tu mkono. Muislamu, nyosha tu mkono. Asante sana. Teremsheni. Mkristo, Hare Krishna, Buddha, hauna dini, umetulia hapa, nyosha mkono. Shaka wangu kidogo anyoshe. Vijana wangu habari gani? Tusalimiane. Nyote wawili kuja Manchester. Nasikia wewe leo unacheza. Bwana, yani Manchester unanikimbia mimi. Rastaman, wewe sio Rasta. Rasta wakuu waoga hivi. Wewe sio Rasta. Nyoa hizo vitu. Nyoa kabisa. Mpe mic. Umeconfirm? Kitabu gani?
Si Biblia.
Ni Biblia. Aha. Katika hiyo Biblia tunataka kuangalia nyumba ya Bwana Yesu, vitendo vya Yesu kwanza. 3:11 Luka.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Afanye nini? Mpe maiki. Haya maneno ya nani? Rudia tena, alikuwa hajasikiza vizuri.
Inasema, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Akamwambia nini? Afanye nini? Mpe. Maneno ya nani haya?
Maana ya Yesu
Maneno ya Yesu. Kumbe Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asio na nini?
asiye na kanzu,
Una kanzu wewe?
sina
Kwa hivyo una. Mimi nafundisha maneno ya Bwana Yesu. Ananiambia mwenye kanzu mbili ampe asiyokuwa na kanzu. Dadangu habari gani? Macho nne. Macho nne. Sasa jamani usismaili ukiangalia pembeni. Hebu niangalie kwanza hapo. Macho nne. Ewe. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asio na nini?
kanzu.
Mimi na tano. Naomba nikupe moja kulingana na mafundisho ya Bwana Yesu. Unasemaje? Haya ni mafundisho ya Bwana Yesu. Yesu nayakubali. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyokuwa na kanzu. Wewe uko na kanzu?
Mimi sina kanzu.
Una. Sasa mimi nina tano. Kulingana na mafundisho ya Bwana Yesu, kwa sababu Yesu ndio mwalimu wetu. Mimi naomba nikupe kanzu moja. Unasemaje? Naomba nikupe kanzu moja kulingana na mafundisho ya Bwana Yesu. Unasemaje kakaangu Job? Hutaki hiyo. Chukua hiyo nyingine. Mpe maiki hiyo. Nyumba ya Yesu alikuwa anaabudu akiwa duniani. Tulikubaliana kabisa ukiipata utaifuata. Luka 4:16.
Inasema, akaenda Nazareti,
Ndio. Mpe. Nani alienda Nazareti?
Yesu.
Yesu. Bila shaka tuko pamoja, si ndio? Mpendelee.
hapo alipolelewa,
Hapo alipolelewa, naam.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Si kwa ibada kama kaka. Maana ya neno desturi unafahamu? Maana neno desturi nasema ni nini? Kawaida. Si ndio? Kawaida ya Yesu wakati wa ibada alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Asante. Hili neno sinagogi ni ya lugha ya Kikamba, Kimeru, Kikuyu, Kiluya, Kijaluo, Kimijikenda, yani kama Wadigo, Wagiriama, Wachonyi, Wakisii, Wajaluo. Ni lugha gani? Yesu alikuwa kabila gani? Unataka kuniambia Yesu hana kabila? Yesu alikuwa kabila gani? Yesu alikuwa Myahudi. Sawa? Kwa hivyo tunaambiwa kwamba Yesu alikuwa anaingia sinagogi, sawa? Sinagogi katika lugha ya Kiyahudi. Hii neno sinagogi inakuwa ni maneno magumu. Ili mimi na wewe tupate kufahamu, kuna wale walitafsiri maneno ya magumu katika ndani ya Biblia. Ili mimi na wewe tukipata maneno haya tupate kuelewa, tukisoma tupate kuelewa, sawa? Hawa walitafsiri haya maneno, waliongozwa na Roho wa nani?
Roho Mtakatifu
Wa nani?
wa Mungu
Wa Mungu. Wanaweza kosea?
hawezi kosa.
Amsongezee mwalimu wangu Biblia hapa asome mwenyewe. Sinagogi maana yake nini? Msongezee mwenyewe asome kabisa. Soma mwenyewe. Najua bila shaka wewe ni msomi. Sinagogi maana yake nini?
Msikiti wa
Wewe soma vizuri kanisa. Hebu angalia vizuri tafadhali. Usije, hiyo ni Biblia, usije ukaongeza misikiti ndani ya Biblia. Kanisa hiyo. Hebu soma. Soma.
sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni msikiti wa Asante. Yesu kabila tulipata ni kabila gani?
Myahudi.
Myahudi. Wayahudi walijenga sinagogi ambayo ni msikiti, sawa?
Aha.
Huyu Myahudi wakati wa ibada, nisikize vizuri swali langu. Huyu Myahudi wakati wa ibada akiingia katika kanisa kufanya ibada yake, dini yake itakuwa gani? Akiingia kanisani.
Atakuwa Myahudi.
Myahudi kabila, huyu Myahudi kabila wakati wa ibada anaingia kanisani kufanya ibada, dini yake itakuwa gani?
Aha. Aha.
Acha nitumie mfano. Mkikuyu, sawa?
Aha.
Mkikuyu kabila na ni mtu anaitwa mtu, lakini kabila yake Mkikuyu.
Aha.
Wakati wa ibada anaingia kanisani kufanya ibada yake ndani ya kanisa, dini yake itakuwa gani?
Sijakuelewa bado.
Mkikuyu wakati wa ibada akaingia kanisani kufanya ibada yake ndani ya kanisa, sawa?
Mhm.
Dini yake itakuwa gani? Mkristo. Tupo pamoja? Umenielewa swali langu?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Mkikuyu wakati wa ibada anaingia kanisani kufanya ibada yake, dini yake itakuwa Mkristo.
Kristo.
Myahudi wakati wa ibada akaingia kanisani, dini yake itakuwa
Kristo.
Mkristo. Safi. Huyu Myahudi wakati wa ibada kaingia msikitini, dini yake itakuwa gani?
Hebu rudia.
Myahudi wakati wa ibada anaingia msikitini kufanya ibada yake, dini yake itakuwa gani? Huku tumepata Myahudi akiingia kanisani kufanya ibada anakuwa Mkristo, sawa? Huku tunapata Myahudi akiingia msikitini kufanya ibada, dini yake gani? Muislamu. Ama?
Yeah.
Si ndio? Myahudi kabila ameingia kanisa, ameingia msikitini, sawa, kufanya ibada, dini yake itakuwa Muislamu.
Muislamu.
Safi. Huyu Yesu Myahudi wakati ibada, kwa mujibu wa Biblia, alikuwa anaingia msikitini. Mpe dini, dini yake gani?
Atakuwa Muislamu.
Muislamu. Kumbe Yesu akiwa duniani alikuwa anaifanya ibada yake msikitini, yeye ni Muislamu. Wewe
Kristo.
Mkristo. Huu Kristo huu umetoa wapi wakati Yesu ibada yake alikuwa anafanya msikitini wakati yeye ni Muislamu? Ndio tuna maana tunasema sisi Waislamu ya kwamba Yesu ni ndugu yetu Muislamu. Wewe ulitoa wapi? Wewe unaitwa nani kwanza?
Naitwa Job.
Job. Job, jina lako ama dini yako?
Jina langu
Jina lako. Yesu majina yake kamili anaitwa nani? Yesu majina yake kamili anaitwa nani? Kwa Biblia hapo vile anavyoitwa anaitwa nani?
si Yesu.
Yesu tu.
Yesu mwana wa Mungu.
Hakuna kwa Biblia imeitwa Yesu mwana wa Mungu. Anaitwa Yesu Kristo. Yesu Majina ya Yesu anaitwa Yesu Kristo.
Kristo.
Majina ya nani? Ya Yesu. Ina maana mpaka wewe na wengine wananisikiliza, majina ya Yesu anaitwa Yesu Kristo. Ina maana mpaka nyinyi saa hii hamna dini, kwa sababu ile ni majina ya Yesu. Majina yake sio dini ya mtu.
Ndio.
Mpaka sasa hivi nyinyi hamna nini?
Ndio.
Hamna dini. Dini ya Yesu ndio inatakana sasa muwe pamoja na yeye. Inaitwaje? Uislamu. Uko tayari kufuata? Tunakaribisha free of charge. Wangapi wanamkaribisha huyu kaka yetu kuwa Muislamu? Wangapi? Tembeza macho huko. Hebu angalia huko. Angalia kote mpaka upande ile. Hebu angalia. Wote hao, wote wanakaribisha. Teremsheni. Uko tayari? Hakuna registration fee tunakulipisha.
Free of charge. Unatamka tu maneno hapa, basi unakuwa Muislamu. Kuanzia hapo saa hii tunakushikanisha na mwalimu atakayekufundisha dini pale. Na ulipi kitu. Wewe ile nafasi yako tu unaenda unasoma, basi ndio hivyo. Uko tayari? Dini ya Yesu tumeipata ndani ya Biblia. Uko tayari? Kaka, habari? Salimiane kaka. Msongea kidogo hapa, inapiki hapa. Habari.
Salama.
Naitwa nani?
Naitwa Jacob.
Jacob. Jacob William Maunda alikuwa mtangazaji wa KBC zamani. Jacob. Na nyinyi Gen Z sasa hizi sogea tu watu hapa kwanza kidogo. Gen Z sasa hizi hamwezi jua watu kama hao. Alikuwa anaitwa Jacob William Maunda. Wewe kizazi chake nini? Sijaelewa.
Yeah?
Wewe ni kizazi cha huyo jamaa?
Yeah.
Huyo jamaa alikuwa mtangazaji wa KBC na alikuwa mwimbaji pia. Alikuwa anaitwa Jacob William Maunda. Wewe ni Muislamu Kristo?
Kristo.
Aha. Kwani Mkristo na Muislamu kuzungumza mambo ya Mungu ndani ya nchi ya Kenya kuna hatia?
Hakuna hatia.
Aha. Kuna maneno ya Bwana Yesu anasema hivi, mpende jirani yako kama unavyojipenda. Ni kweli?
Yeah, ni.
Kabisa?
Yeah.
Wewe unapenda jirani?
Yeah.
Aha, dada zako naona wanakuja hao. Mimi naongojeni tu hapo. Njoo, njoo dada, njoo dada. Ewe, usifungwe jamani. Nasema hivi, nisikize, wewe unakwenda tu utawapata. Kama uko nao utawapata tu. Ha, maneno ya Bwana Yesu ni ya kweli. Wewe
Yeah.
unapenda jirani?
Yeah. Na.
Msalimie watu. Msalimie watu. Pita pale. Pita hapo. Mpete hapo. Wasalimie wote, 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 wote wasalimie. Keti hapo Jacob. Dakika moja tu. Keti tu hapo kama mwenzio. Mpe maiki. Jacob, chukua maiki kwanza kidogo. Dakika moja. Chukua maiki. Chukua maiki. Ndani ya Biblia inasema hivi, ukiwa Mkristo usione haya. Ukiwa Mkristo usione nini?
Yeah. Haya.
Keti kama ni Mkristo. Waislamu takbiri. Takbiri. Abasi una hii. Nimekupa ya pili. Tulia, tulia, dakika moja narudi kwa mpe huyu. Kwanza mpe kwanza. Umesema ni Mkristo wewe.
Yeah.
Safi. Natumai una marafiki wengi Waislamu.
Yeah.
Aha. Ushaipata opportunity yote kuuliza Muislamu vile tunavyoamini?
Hapana.
Hapana. Nafasi hii hapa.
Lakini najua vile mna nini?
Unajua nini? Tunaamini vipi?
Mnaamini Mungu tu?
Tunaamini Mungu. Wewe unamwamini Mtume Muhammad?
Hapana.
Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad dini yake Muislamu, Yesu dini yake Muislamu, Musa, Nabii Musa dini yake, yaani manabii wote Waislamu.
Siko ready kona.
Uko ready?
Yeah.
Hebu angalia juu, ambia Mungu mimi siko tayari. Angalia hivi.
Sikumwambia.
Sisi mwambie, kwani unaogopa?
Nafuata dini yetu.
Eh?
Nafuata dini yetu.
Dini yenu inaitwaje? Hiyo dini yenu unafuata inaitwaje? Zungumza kwa maiki. Eh?
Yeah?
Hiyo dini yenu unafuata inaitwaje? Hiyo dini yenu unafuata inaitwaje?
Mkristo.
Mkristo. Safi kabisa. Wewe unafuata dini yenu inaitwa Ukristo. Sawa?
Yeah.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Jacob.
Jacob. Jacob, dini, jina lako dini yako.
Yeah.
Jacob ni jina lako ama ni dini yako?
Acha sema ni dini yangu.
Jacob ni dini yako, sio jina lako.
Yeah, dini yangu. Na ni jina langu.
Jina lako.
Yeah.
Aha. Wewe umesema unaamini dini yako Kristo. Yesu anaitwa Yesu katika majina yake yote anaitwa nani?
Subiri kidogo, kuna mahali nilikuwa ninakimbia.
Sasa hiyo ukikimbia utaenda tu. Imefika kwa majina ya Yesu unakimbia.
Sana. Nakuja.
Wewe ngoja subiri. Nataka uende ukienda tu hata usirudi. Majina ya Yesu kamili anaitwaje?
Hiyo nakuja kueleza.
Nataka unieleze alafu uende. Anaitwa Yesu Kristo. Mimi nakufundisha free of charge.
Yeah.
Anaitwa Yesu Kristo.
Kristo.
Majina ya nani?
Yesu.
Wewe dini yako gani?
Kristo.
Kristo. Ulitoa wapi wakati jina la Yesu anaitwa Yesu Kristo? Hii ni majina ya Yesu. Hiyo Kristo ulitoa wapi?
Najua mimi nafuatilia Biblia.
Unafuatilia Biblia?
Yeah.
Wewe mzuri. Kaka ulikuwa wapi? Mimi napenda huyu msomi. Naomba andiko moja ndani ya Biblia ya Kristo dini. Tumalize hiyo kesi. Wewe mzuri. Kaka wewe mzuri sana. Yaani safi. Mpe Biblia. Andiko moja tu nasema Kristo dini. Basi kesi tunamaliza. Mzuri kaka huyu. Waislamu takibiri. Takibiri. Naomba andiko mic yako. Mic yako. Biblia hiyo mpe. Zungumza kwa mic, zungumza na mimi, achana na huyo. Mimi hapa ndo nazungumza na mimi. Hata ukitaka soda nitakuagizia.
Hapana, sitaki soda.
Unataka maji?
Hapana.
Unataka chai?
Hapana.
Supu?
Niko sawa.
Haya, wewe unalo andiko lolote ndani ya Biblia Kristo dini? Kwa sababu unafuata Biblia.
Mimi nafuata Biblia.
Unafuata Biblia. Dini ya Yesu ndani ya Biblia unajua ilikuwa gani?
Hapo sijui.
Hujui. Nikikufundisha utafuata?
Labda nifikirie.
Tena ufikirie, ina maana mambo ya Yesu hutaki.
Mimi nataka, lakini sahi kwa sahi niko na haraka.
Huwezi amini. Kwa hivyo kwa sababu una haraka mambo ya Yesu uache ikae pembeni, si ndio?
Sio hivyo.
Kwa hivyo nikufundishe dini ya Yesu ndani ya Biblia utachukua. Mchungaji aje kufundisha hiyo, mimi free of charge na kufundisha kama Muislamu. Tena soma Biblia usiku tiki. Cha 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 napata dini ya Bwana Yesu hii hapa, hivi maneno ya Yesu, anasujudu, anafanya nini? Nikufundishe dini ya Bwana Yesu ndani ya Biblia?
Nataka kufundisha lakini sio leo.
Ni leo sasa hivi kwa sababu mimi niko hapa tu, leo ndio siku ya mwisho hapo Uislamu. Ya madharau, sisi ni wageni.
Sawa,
Hutanipata. Sasa ngoja nikufundishe.
acha nikimbie mahali alafu na
Hiyo kukimbia utaenda tu, ngoja dakika moja. Nataka kukufundisha Biblia hii yako ambayo unaamini siku zote. Si ulikuwa kanisani leo?